Wa kesi ambayo iliwasilishwa na Kethi Kilonzo katika Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa jopo la IEBC unatarajiwa kutolewa siku tarehe 19 mwezi wa Julai badala ya hapo kesho kama ilivyotangazwa hapo awali.
Hii ni baada ya mawakili wa pande husika kuwasilisha utetezi wao hii leo. Mwanahabari Hussein Mohamed alihudhuria vikao hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika siku ya kwanza ya kusikizwa kwa kesi dhidi ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC iliyowasilishwa na Kethi Kilonzo kupinga hatua ya kumzuia kuwania kiti cha useneta wa Makueni, ilikuwa ni awamu ya mawakili kutoa ripoti yao.
The returning officer shall issue
Akiwasilisha utetezi wake, wakili James Orengo alikariri kuwa lalama kuu katika kesi yao ni kuhusu tume ya IEBC. Wakili wa Kethi Julius Soweto aidha aliambia mahakama kuu kuwa hatua ya tume ya IEBC kumuidhinisha Kethi kisha kudai hajasajiliwa inaibua maswali mengi.
a thief giving somebody money, and then you say, okay, I can be able to determine how we can deal with this money, which is what the commission was trying to do.
If they wanted to be an independent and impartial tribunal, they would have convened themselves at that time so that Wiper would have a second bite on the cherry in case the independent commission were to rule the way they did.
How did the complainants know that the first petitioner was not a registered voter? Therefore, at the heart of the issues before the tribunal was the question of the competence of the IEBC.
Upande wa mawakili wa tume ya uchaguzi IEBC walipinga utetezi huo uliowasilishwa na kudokeza kuwa mahakama kuu haina idhini ya kuendeleza kesi hiyo.
The first petitioner was unable to explain all the inconsistencies that were apparent on the face of the acknowledgement slip. My lords, if somebody comes to one's home, removes a check leaf, I'm being courteous, removes a check leaf and uses it and cashes it, they can no longer blame the person that owns the check leaf.
Imekuwa ni ripoti kutoka kwa mawakili wa pande husika, na sasa iliyobaki ni kauli kutoka jopo la majaji watatu walioteuliwa na jaji mkuu kutoa uamuzi wao, huku ikitarajiwa uchaguzi mdogo wa kaunti ya Makueni kuwa tarehe 26 mwezi huu wa Julai. Hussein Mohamed, KTN leo katika mahakama kuu Nairobi.